Leo Novemba 3, 2019, President JPM amemteua Charles Kichere kuwa CAG mpya akichukua nafasi ya Profesa Musa Assad ambaye katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi amesema muda wa uteuzi wake unaisha kesho, yani miaka 5. Baada ya uteuzi huo, kwenye mitandao ya kijamii kumezuka mjadala na nakusomea twiti 8 alizoziandika Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Twiti ya kwanza ameandika, kinyume na katiba, kinyume na sheria. Twiti ya pili, Zitto Kabwe Luyanga ameandika, Charles Kichere hana sifa za kuwa CAG kwa mujibu wa katiba, hana rekodi ya kupractice auditing. Rais alimuondoa Kichere TRA, alimsema kuwa hajui kazi. Leo anampatia kazi kubwa hii huku akiwaacha 4 deputies CAG. Uteuzi huu ni wa kuficha wizi, miradi mikubwa. Twiti ya tatu aliandika, hakuwahi kuwa mkaguzi TANROADS, alikuwa mhasibu huko. Nadhani hujui tofauti ya mhasibu na mkaguzi. Nimewasimamia TANROADS kwa miaka 8, ninajua. Twiti ya 4, Zitto akaandika, ipo wazi na haihitaji msuli. CAG mpya anaweza kuteuliwa iwapo CAG aliyepo ametimiza umri wa kustaafu. Profesa Assad hajatimiza umri wa kustaafu. Rais hana mamlaka ya kisheria kuteua CAG mpya. Rais amefanya jambo alijafanywa na yeyote aliyemtangulia. Amemteua mtu kufunika wizi. Twiti ya 5, Zitto kaandika, Rais hana mamlaka ya kikatiba kumuondoa CAG kama hajatimiza miaka 65. Sheria ipo wazi, CAG aliyepo madarakani ataondoka kwenye nafasi hiyo iwapo tu ametimiza miaka 65 au utaratibu wa nidhamu umefuatwa. Rais Magufuli amemteua CAG mpya ili kuficha maovu ya matumizi mabaya ya serikali. Tweet ya 6 ameandika Zitto Kabwe, katiba haisemi hivyo. Katiba inampa CAG nafasi ya kuendelea kipindi cha pili. Kuondoka kwake ni kutimiza miaka 10 au kustaafu. Katiba haina mgogoro katika eneo hilo. Rais Magufuli amemuondoa Profesa Assad kwa sababu anataka CAG atakayempa amri kuficha madudu ya matumizi mabaya. Twiti ya 7, kabla sijafika ya 8, soma kwa ukamilifu au umri mwingine utakaowekwa na sheria ya bunge. Sheria imetaja miaka 65 kwa sasa. Twiti ya 8 na ya mwisho, Watanzania, CAG ndiye mlinzi wa mali zenu, ndiyo jicho lenu. Rais Magufuli amemfuta kazi CAG Musa Assad kinyume cha katiba na sheria ya nchi na kuteua CAG mpya atakayelinda wizi wa ufisadi mkubwa unaoendelea serikalini. Mwisho wa kunukuu kila alichokiandika Zitto Zuberi Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mimi ni Pascalabsalom Mwakyoma.